Huo kutoka studio, tunaendelea na mada yetu katika Tuongee Asubuhi Jumatano hii ya leo, matarajio mapya katika sekta ya michezo kwa serikali hii ya awamu, serikali ijayo ya awamu ya tano, serikali hii ya awamu ya nne, serikali ijayo ya awamu ya tano. Tumeweza kuwasikia vizuri pale Dar es Salaam na tayari hapa studio mwenzangu David Azaria ameshajaa studio. Azaria, habari za asubuhi?
Salama kabisa Marcus.
Mambo sawa sawa.
Safi kabisa.
Tumeshaanza mjadala huu na sina shaka pale ulipo newsroom kwa tufuatilia vizuri.
Naam.
Tunajaribu kuichimba chimba hii serikali ya awamu ya tano ije na mguu gani hasa katika masuala yote kwa michezo kwa ujumla. Tumejaribu kuangalia serikali ya awamu ya nne chini ya Jakaya Kikwete pale walipojitahidi mpaka wanapoishia, na tuone basi serikali ya awamu ya tano ije na kipi hasa katika swala zima la michezo. Ingawa katika michezo Azaria utakubaliana na mimi kwamba hata wenzetu waliopiga hatua hawakwenda kuongekewa. Michezo ni uwekezaji na ule uwekezaji wa kweli ambao ule unaonekana.
Naam.
Sasa kama uwekezaji hakuna, tutaongea kwenye majukwaa tu kwamba tunataka maendeleo ya michezo. Hivi karibuni tumeshuhudia michezo ya UMITASHUMTA hapa na UMISETA hapa Mwanza, vipaji vimeonekana kweli kweli, lakini vile vipaji vyote vile vinaishia tu, watu watarudi nyumbani, wataendelea na mambo mengine, basi hadithi imeisha.
Naam. Vingi.
Michezo ijayo itakuja, watu watapiga maneno jukwani, tutaendeleza michezo lakini vile vipaji mara nyingi vinapotea. Na vinapotea kwa sababu gani? Changamoto ziko nyingi sana Azaria. Ndio hizo tunajaribu kuziangalia sasa. Hii serikali ya awamu ya tano inayokuja ije na kipi kipya? Tumeona kidogo walau JK kile alichoweza kufanya katika soka, ngumi kidogo huku riadha, mpira wa pete, lakini ndio hivyo, hata yale matarajio yake hayakuwa makubwa, na hata bungeni juzi aliongea hapa jana Mkwasa alimjibu kwamba mheshimiwa, hii timu itakuwa vizuri, usikate tamaa. Lakini alizungumza yale ambayo kwa kweli alikuwa nayo moyoni kwamba amejitahidi, lakini amesikitika kwamba kile ambacho alikuwa anakitarajia kimekuwa ndivyo sivyo. Ndio mada yetu ya leo Azaria. Na Mwanantala alikuwa anamuuliza Moyo pale kwamba hii serikali ya awamu ya nne inajikwaa wapi? Lakini Azaria, tukiangalia hii serikali ya awamu ya nne au michezo kwa ujumla hapa kwetu bado tuna changamoto kubwa sana hasa katika swala zima la uwekezaji. Sijui hili wewe unalionaje kwenye swala zima la uwekezaji katika michezo kwa ujumla?
Asante Marcus. Kwanza niseme kwamba kabla sijafika kwa serikali ijayo ya awamu ya tano, niseme kwamba serikali ya awamu ya nne kwa upande wake imejitahidi sana katika kuhakikisha kwamba inaendeleza michezo na hasa soka, kwa sababu hakuna ubishi kwamba mchezo wa soka ndio mchezo ambao unapendwa kote duniani, una mashabiki wengi duniani.
Yeah.
Sasa kwa upande wake serikali inayoondoka madarakani ilijitahidi, kwa sababu Rais Kikwete alivyoingia tu madarakani akajaribu cha kwanza akasema atamlipa kocha. Kwa hiyo watafute kocha ili aajiriwe wakuja kusaidia, na kocha wa kwanza kunufaika na tangazo hilo ama fursa hiyo aliyoitoa Rais Kikwete ni Maximo Mende, alikuwa wa kwanza kunufaika na alifanya kazi yake, tukaona kwa namna ambavyo alijitahidi kuhamasisha hata wadau wa mchezo. Kama utakumbuka miaka ya nyuma, miaka 2005 kurudi nyuma, ilikuwa ni shida kidogo hata wadau na mashabiki kwenda uwanjani, kwa sababu kila walikuwa wakienda ni dhahama. Kwa hiyo watu wakafika sehemu wakakata tamaa, hata kupenda tu kwenda kushangilia timu yao ikawa ni tatizo. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho alikifanya Maximo kwanza ni kuiandaa timu, lakini pia kuhamasisha mashabiki kwamba wajitokeze uwanjani. Na mpaka Maximo anaondoka, kiukweli mashabiki walikuwa wanajitokeza wengi, hata kama timu inafungwa, lakini unaona mashabiki bado wanakuwa na ule moyo, wanaonekana kabisa kwamba wanaipenda timu yao, sawa imefungwa, kwa sababu unapokwenda kushindana Marcus, kuna kushinda na kushindwa.
Na kushindwa ya.
Kwa hiyo lazima pia vitu hivyo tukubali, lakini lazima pia tuangalie kwa nini tumeshindwa, lakini pia tuangalie kwa nini tumeshinda. Kwa hiyo tunapoangalia kwa nini tumeshindwa, lazima tufanye marekebisho yale maeneo yaliyosababisha timu ikashindwa ili tuweze kupata ushindi. Tunapokuwa tumeshinda, lazima tujifunze ama tuangalie kwamba kipi kilichotusaidia mpaka tumepata ushindi. Maana yake tuendelee kumaintain kile kilichosababisha sisi tukashinda, na mwisho wa siku tuongeze juhudi zaidi ya pale ili tuendelee kupata ushindi. Hii kitu inasaidia hata kuwapa morali wachezaji, lakini pia na mashabiki, kwa sababu timu inapocheza, kwa mfano timu ya taifa inapocheza ama wachezaji wanapocheza, wakawa wanapata ile support ya mashabiki wao, Kama mechi kwa mfano, kama ulishuhudia mechi kati ya Taifa Stars na timu ya Burkina Faso, mashabiki walishangilia kweli kweli, na ule ushangiliaji wao, mimi nataka niseme kwamba ulisaidia hata wachezaji kubadilika hata uwanjani, kwa sababu watu wanapiga kelele, watu wanashangilia, hemwa hemwa zile. Mwisho wa siku kikweli hata wachezaji wanapata nguvu, hata kama mtu alikuwa amechoka na nini, mtu anakata tamaa, nguvu inaongezeka, na mwisho wa siku kiukweli timu ikacheza vizuri na ikapata ushindi.
Anakuwa na ari
Sasa mimi nasema kwa serikali ijayo ya awamu ya tano ina mtihani mzito, ina mtihani mzito, ina mtihani mkubwa. Kwanza, serikali ya awamu ya nne ilionyesha kwamba inasaidia swala zima la michezo. Hilo jambo la kwanza. Kwa hiyo maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hii serikali inayokuja italazimika kwa vyovyote vile na yenyewe iwe hapo hapo ambapo serikali ya awamu ya nne imeishia, ianzie hapo ambapo imeishia iweze kusaidia. Lakini la pili ni kwamba wadau ama mashabiki wameshajua nini maana ya mpira, wanaujua mpira. Tatizo linapotokea wanajua, hata timu inaposhinda wanajua nani amesababisha timu ishinde, timu inaposhindwa wanajua nani amesababisha timu ishindwe. Mfano mzuri ni hapa karibuni tu, baada ya timu yetu kwenda kule nchini Afrika ya Kusini katika ile michuano ya kombe la COSAFA ikafanya vibaya, watu waliangalia wakaona kabisa kwamba kocha yani hasaidii timu, haitengenezi timu, hawapi morali wachezaji, yani hawatengenezi wale wachezaji kwenda kushindana. Mwisho wa siku watu wamepiga kelele, kocha kuondolewa, ameondoka, amekuja Mkwasa. Umeona kabisa kwa mara ya kwanza anakwenda kucheza pale nchini Uganda, umeona hata morali ya wachezaji, hata mashabiki wanaondoka. Hebu fikiria timu inaondoka hapo inakwenda kucheza mechi ya marudiano kule Uganda, tumeshafungwa mabao matatu, lakini bado mashabiki wanahamasishana, wanakwenda, lakini wanajua kabisa okay, pamoja na kwamba lolote linaweza likatokea katika mchezo huu, lakini hawakuwa na imani kwamba timu yetu itaibuka na ushindi na mwisho wa siku ikasonga mbele. Lakini bado watu wamehamasishana, wamekwenda mpaka kule na kuishangilia timu. Timu imefungwa, timu imetoka sare kule, imeondolewa katika michuano ya CHAN, lakini bado mashabiki wanasema hapana, hii timu ni nzuri na wanaendelea kuishabikia. Kwa hiyo mimi nadhani ni vyema sasa serikali ijayo, hapo ndipo mzigo wake unapokuja, kwamba lazima na yenyewe bado iendeleze imani ile ya mashabiki, imani ya Watanzania katika mpira wa miguu, ukiachilia michezo mingine. Ningependa zaidi mimi nijikite kwenye mpira wa miguu kwa sababu ndio mchezo ambao hasa unapendwa hata na Watanzania, ukiacha ngumi, ukiacha riadha, ukiacha na michezo mingine, kwa sababu ile michezo mingine hata ukijaribu kuangalia watu hawaendi sana kutizama. Kwa hiyo niseme tu kwamba serikali ya awamu ijayo ama awamu ya tano, haijalishi, lakini serikali hiyo itakayokuja kuiunda serikali kiukweli inapaswa kuhakikisha kwamba inajikita katika kukuza michezo. Marcus, ukiangalia sera ya michezo ni nzuri kweli kweli. Kuna siku tumewahi kujadili hapa ile sera, ukiangalia, ukipitia kifungu kwa kifungu, ibara kwa ibara, ni sera nzuri kweli kweli, lakini ile sera haitekelezwi kama inavyotakiwa. Kwa mfano unaposema tunataka kukuza vipaji, yani kuviibua, kuvikuza na kuviendeleza, tuna wapi ambapo tunasema tuna shule, tuna vituo maalum hivyo. Vituo vyenyewe maalum vilivyopo vya watu binafsi ambao wamewekeza. Kwa hiyo cha kwanza ni kwamba lazima tuwe na vituo maalum kama ambavyo nilimsikia hata Rais Kikwete anasema pale bungeni kwamba lazima tuwe na mkakati wa kuhakikisha kwamba tunakuwa na vituo maalum ili tuweze kuwaibua hawa wachezaji, tuweze kuwakuza na kuwaendeleza. Mwisho wa siku safari yetu itakuwa nzuri na tutawapata wachezaji ambao ni wazuri. Kwa hiyo hilo ni lazima lizingatiwe kwamba lazima tujenge vituo. Hilo ni jambo la kwanza. Tukishajenga vituo vikawepo, tuwe na walimu wazuri na wa kutosha ambao wamepata mafunzo maalum ya kuweza namna ya kuweza kuwatafuta hao wachezaji, kuweza kukaa nao, kuwafundisha. Ukijaribu kuangalia katika nchi za wenzetu, mchezaji anaanza kutengenezwa tangu akiwa na miaka 7.